Moja ya video ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii ni video ya Mwijaku. Mwijaku bana, video hiyo imepostiwa na Juma Lokole. Juma Lokole aliandika caption ambayo watu wengi wanajiuliza kwa nini Juma Lokole ameandika caption kama hiyo. Video hiyo imepostiwa kwenye ukurasa wa Juma Lokole bana. Juma Lokole na aliandika caption ambayo anasema ya kwamba kumbe Mwijaku ni shoga. Video hiyo ni ya Mwijaku akionekana akiwa amelala, yaani Mwijaku amelala tena amelala fofofo. Unajua kulala fofofo wewe? Ndo hii hapa video ambayo tumeamua kukusogezea bana, ni ya Mwijaku ambayo amelala fofofo bana. Lakini wadau walikuja wakaweka komenti zao nyingi sana. Wengine wakisema kwamba Juma Lokole kamzalilisha mwanaume mwenzake, wengine wakitetea ni kweli huyu ni shoga, lakini wengine wakisema mambo mengi mengi sana. Ona bana, tuende tukacheki video hii hapa afu kisha tunarejea.
Huyu ni Mwijaku. Mwijaku ambaye usiku halali, saa hizi ndo kalala. Huyu ni Mwijaku kuchafua mzee wenzangu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kweli ndo mwenyewe kabisa huyu Mwijaku. Hiyo akipata kina Lokole hiyo anamaliza. Kijiji kijijini kazura mimba hapa. Yupo kazura mimba hoi binti hapa, nikaingia jana na treni. Baki hajapanda basi, hajapanda ndege hii. Kaingia na treni kafika kazura mimba hapa, iko hoi. Mzee mwenzangu yuko hoi.
Baada ya kucheki video hii hapa, wadau walikuja wakaanza kuzungumza mambo mengi mengi. Kama huyu hapa alikuja akasema kwamba tight anavaa mwanaume sio shoga, acheni mbwambwambwa. Tight anavaa mwanaume sio shoga, acheni mbwambwambwa. Yani tight anavaa mwanaume sio shoga, acheni mbwambwambwa. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Juma Lokole, angalia maneno yako yatakugharimu. Akamtaji Mwijaku, Juma Lokole, angalia maneno yako yatakugharimu. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba awe shoga asiwe shoga, raha anaijua mwenyewe. Awe shoga asiwe shoga, raha anaijua mwenyewe. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba umetoka kwenye shughuli ya Nandy na bado unalala nje, kwani hakukuandalia sehemu ya kulala? Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba hayo yanakuhusu nini? Achana naye, acha raha ajipe mwenyewe, kulala ni starehe bana. Raha ajipe mwenyewe, kulala ni starehe. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba Juma, umezidi kwa umbea wako. Kila mtu unamtukana ni shoga, shoga ni wewe mwenyewe, utakuwa unajua utamu wewe mwenyewe. Lakini huyu hapa alikuja akasema sisi hayatuhusu hayo, awe shoga asiwe shoga. Kama mwenzako ukimhukumu kuwa shoga na wewe ni shoga. Kama mwenzako ukimhukumu kuwa shoga na wewe ni shoga. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba hakika Mwijaku huwa unalala kwa sababu unabwabwaja sana, lazima ulale fofofo. Hakika Mwijaku huwa analala kwa sababu anabwabwaja sana, kutwa nzima yeye ni kubwabwaja tu. Lazima alale fofofo. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba Wakinga wanajuana kwa vilemba, Wakinga wanajuana kwa vilenga, Lokole siwezi nikakupinga hapo, kwanza nicheke. Wakinga wanajuana kwa vilemba, Lokole siwezi nikakupinga hapo, kwanza nicheke. Wakinga bana wanajuana kwa vilemba, vilemba wanavyovifunga wao wanajuana bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba Mwijaku kama Mwijaku DC wa Insta. Hakika Insta inakuchosha sana. Mwijaku kama Mwijaku DC wa Insta, hakika DC Insta inakuchosha sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba shoga mwenyewe, acha kumzalilisha mme wa mke mwenzio, acha kumzalilisha mme wa mke mwenzio bana. Shoga mwenyewe, acha kunizalilishia mme wa mke mwenzio bana. Juma Lokole bana, acha kumzalilisha mme wa mke mwenzio. Kwa hiyo na Juma Lokole bana ni mwanamke.
Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba yote tisa mkono umeenda kinywani, yote tisa mkono unaenda kinywani. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu weka komenti yako hapo chini baada ya kutazama video hii hapo na alichokiandika Mwijaku na baadhi ya komenti za watu wamezungumza nini. Weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama hujasubscribe channel yetu, naomba usubscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo iguse mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.